Mistari yetu ambayo tumekuwa nayo toka asubuhi ni kitabu cha nabii Yeremia mlango ule wa pili mstari ule wa 21 na 22. Kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia mlango wa pili mstari ule wa 21 hadi 22. Ile mistari inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kwa wale ambao wanatufuatilia mtandaoni, kama uliingia ibada ile ya kwanza, basi hii ni ibada ya pili. Ujumbe wetu ni ule ule. Kuna vitu vichache vinaweza vikabadilika humo ndani, kwa sababu ni ngumu kurudia kila kitu, lazima utaongezea au utapunguza kitu fulani. Lakini asubuhi nimewaambia, kwa sababu mwinjilisti amewauliza mgeni wetu ni nani, mmejibu. Kwa hiyo kuna haja ya kujitambulisha tena? Si maana yake mnanifahamu. Kwa hiyo Daniel Mgogo ndio huyu hapa. Maana wengine tulikuwa tunaonana kwenye mitandao. Wengine kule kwenye mitandao wanasema kule ni mfupi, huku ni mrefu. Wengine wanasema kule ni kijana, kumbe kibabu. Wengine wanasema kule ni kibabu, kumbe kijana. Kule ni mnene, kumbe mwembamba. Huku kule mwembamba, kumbe mnene. Kwa kila mmoja namna inategemea na simu yake ni ya shilingi ngapi. Yaani kama na kasimu ka 50,000 lazima unione nimepauka pauka. Kama na kasimu ka laki ngapi hivi utaniona yule original. Lakini huyu ndio Daniel Mgogo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, ambaye mnakutana naye kwenye mitandao. Leo wiki hii hakuna cha bando wala cha nini. Nimekuja mwenyewe, hakuna kujiunga kifurushi. Uwe na simu ya tochi, uwe na smartphone, tutaonana live. Amen. Maana wakati mwingine kule mlikuwa mnapata tu vipande tufupi. Sasa full package pale nje. Na nimeona tuanzie ndani. Kwa nini tuanzie ndani? Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, tunaanzia ndani kwa sababu ya makundi makubwa matatu. Kuna makundi matatu ambayo hayakosekani kanisani. Nenda kanisa lolote, lazima utayakuta makundi matatu. Kundi la kwanza ni la watu wenye allergy na mambo ya kiroho. Yaani ukiweka vitu vya kiroho wana allergy navyo. Mnaifahamu allergy? Yaani ile mtu anasema nikioga maji ya baridi mwili unawashwa, nikila nyama ya mbuzi na vimba, nikila sijui nini na ina. Yaani mwili unakataa baadhi ya vyakula, anasema na allergy navyo. Ukimeza vidonge fulani hivi mwili unaumuka, ukinani hivi na nini, allergy. Kwa kuna watu wana allergy na vitu vya kiroho. Yaani hata hivi nahubiri wananiombea nimalize haraka. Kwa sababu wana allergy na mahubiri, wana allergy na mafundisho, wana allergy na vitu vya kiroho. Kwa hiyo wanakuja kanisani ili tu waje walipie ibada yao ya mazishi, kwamba waje wazikwe Kikristo. Lakini kwa ukweli Ukristo ndani yao haumo hata chembe. Kwenye mambo ya kiroho hawapo. Yaani ukiwaambia tutafunga hawapo. Tuna morning glory asubuhi hawapo. Sijui tuna Bible study hawapo. Tuna mkutano wa injili hawapo. Wao wanakuja Jumapili tu. Ukimuona Jumapili mpaka Jumapili nyingine. Yaani wana allergy na mambo ya kiroho. Hata hivi mkutano wetu tunaanza leo, lakini wao usiwatarajie kama watakuwepo. Kwa hiyo hivi nimekutana nao kwenye ibada, wao ngoja nimalizane nao hapa hapa. Mwangalie jirani yako, hiyo sura ya kurudi jioni hiyo ilivyokaa mkao. Yaani kuna sura unajua kabisa hii Mchungaji, umeibahatisha, malizana nayo, kwa sababu jioni haiwezi kurudi. Amen. Si sura za mikutano zinajulikana. Yaani kuna sura zingine sio za mikutano, sio za maombi, sio za kitu gani. Zenyewe utakutana nazo yani kwenye ibada tu. Na ibada yenyewe mkimaliza, wakati mwingine hata kabla hamjamaliza mnada, yeye sha sha. Unajiuliza nakokimbilia wapi? Yaani kanisani kukaa masaa mawili anaona tabu. Lakini kamkuta anacheza bao masaa matatu yuko pale nakula hapa hapa hapa. Mwangalie mechi inavyochezwa, anavyoangalia kwenye TV. Kulikuwa na zile mechi za Simba Day, sijui Yanga Day. Watu walikuwa wanaenda saa 2 asubuhi kuja kusubiri matukio ya mchana kuanzia saa 8, masaa 5 amekaa pale. Hakuna chai, hakuna chochote. Lakini amekomaa kwa amani. Kanisani masaa mawili tu anaona tabu. Wakati mwingine ukianza kuhubiri wanakukumbusha mchungaji, take time. Wewe uwe na adabu. Mbona wewe kwenye ofisi yako ukikaa unakaa kutoka saa 2 unatoka saa 10? Ila sisi hivi hamjui kwamba na sisi wachungaji hii ndio ofisi yetu? Yaani hapa na sisi ndio maeneo ya kujidai. Amen. Ofisini kwenu mnakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna anayewafukuza. Ila sisi tukikaa hapa unanipigia za hapa. Mimi nikikuona hivi ndio naongeza nusu saa ili ujue na mimi niko kwenye ofisi yangu, tusitishiane. Amen. Ndio maana tunaiacha milango wazi. Wewe huwezi kuvumilia, umekumbuka viporo vyako, nyenyuka nenda. Lakini sio kunikimbiza kwenye ofisi yangu. Uwe mpole. Yaani mimi hapa niko ofisini, wewe ni mafaili. Amen. Faili haliwezi kumkimbiza mwenye ofisi. Inabidi litulie kwenye kabati. Mwangalie jirani yako, mwambie tulia kwenye kabati, mwenye ofisi amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni ofisini kwetu na si ndio mahali pa kujidai. Ndio, hamwezi mkaa mnatupa posho, mnatupa mishahara, alafu tunakuhubiria dakika 15. Huu si ufisadi huu. Lazima tutendee kazi mishahara yetu, maposho yetu, ili mkitupa tuwe tunakula kwa halali. Amen. Mwambie jirani yako uwe mpole. Kwa hiyo, kwa nini tunaanza mikutano kwenye asubuhi? Kwa nini tunaanzia kwenye ibada? Nimewaambia ibada ya kwanza kwamba tunaanzia kwenye ibada kwa sababu kundi la kwanza ni kundi la watu gani? Wenye allergy, ambao jioni hawatakuwepo, au tumalizane nao hapa. Kundi la pili ni la watu wale wanaojiona matawi. Umewahi kutana na mtu ambaye wewe unamuona ni wa kawaida kabisa, simple person, ila yeye anavyojiona matawi. Yaani hata hapo ulipokaa anaona una bahati kukaa karibu naye. Yaani anaona yani uko na mtu muhimu sana. Analiona hili kanisa lina bahati kwamba yeye anasali hapa. Sasa kwa taarifa yako ngoja nikwambie, sisi tunakuona ni wa kawaida sana. Yaani kiasi kwamba hatukilinga, tunakuonea huruma. Ukijiona nini tunakuonea huruma, maana sisi kwetu wewe ni wa kawaida sana. Hebu mwangalie jirani yako mwambie ni wa kawaida kabisa. Hututishi kwa lolote, kwa sababu kama umesoma ni uvivu wako wa kulima, kama una usafiri ni uvivu wako wa kutembea, kama una yani vile vyote wewe ni wa kawaida sana. Amen. Maana wako watu wanajiona yeye wa maana eti kwa vile ana jumba kubwa. Sasa sisi hatulioni jumba lako, tunakuona wewe hapa ni wa kawaida sana. Umewahi kuona watu ambao anakuja kwenye ibada amebeba nyumba yake kichwani, anahisi wote tunaiona kwamba kama hamwezi kuniheshimu mimi, heshimu jengo. Sisi hatulijui, tunakuona wewe. Yaani mtu anabeba kichwa chake, anafikiri wote tunaona degree iliyoko kichwani, tunaona doctorate iliyoko kichwani. Sisi tunakuona ni wa kawaida sana. Amen. Hata kama una hela, si ni za kwako na familia, kwani sisi tunapanga budget kukuletea wewe? Na sisi tunakomaa na maisha yetu. Kila mmoja na njia yake ya kutafuta mkate. Wewe mkate wako unatafuta ofisini, sisi tunafyatua matofali. Wengine tunachomelea vyuma, wengine tunazungusha machungwa, wengine tunazungusha mboga. Kila mmoja ana mlango wake wa kupata mkate.
Tusitishane kwa sababu ya njia zetu zilizo tofauti. Kila mmoja na namna yake ya kuishi. Mwangalie jirani yako, mwambie unanitishia nini? Kwani unanilipa? Unanilisha? Mimi napambana mwenyewe na hali yangu, alafu useme mimi nianze kukuona Mungu mtu. Hamna. Atakayeonekana Mungu ni Mungu peke yake, anayenilisha, anayeninywesha, anayenitunza. Sasa hao watu wanaojiona matawi ya juu hawawezi kuja kwenye mkutano. Utasikia mkutano wanapiga makelele sana. Amekataa kelele za kanisani, unamkuta kwenye makelele ya baa. Kule ambako ndio makelele haina utaratibu, tum kuchumpanda yo yo. Si bora hata hizi kelele za kanisani hizi. Sina ustaarabu. Yaani anakataa kabisa, anajiona yeye matawi. Watu wa namna hii wasumbufu kweli. Hata ukimpa lift anatawala gari. Wengine wakija kuomba utasikia tumejaa, tumejaa. Utafikiri ni mwenye gari. Ukimkaribisha sebuleni anatawala sebule. Yeye ndio wa kushika remote, kubadilisha channel, kufanya hiki. Yeye ndio wa kubonyeza redio, abadilishe CD, abadilishe. Yaani anajifanya mjuaji kabisa. Ndio hawa ambao hata ukitaka kumfundisha gari mwisho unakata tamaa. Unamwambia bwana ingiza gia namna hii. Anasema hey, nikiingia hivi afu napeleka huko. Wajuaji hawa wanaojifanya matawi ya juu. Mwangalie jirani yako hata alivyokaa. Hajakaa kimatawi matawi. Yaani wanajiona wao ni wa maana. Lakini nimewaambia ibada ya asubuhi kwamba bahati nzuri Mungu ameiseti dunia wote tunaishi level moja. Ukiishi tofauti na sisi unaadhibiwa hapa hapa. Wote tunaishi level moja. Hayo mengine yote ni masumbufu tu, lakini level ya maisha wote tuko sawa. Ndio maana wanaume wote tunavaa suruali moja, unavaa koti moja, unavaa shati moja. Huwezi kusema mimi ni tajiri na nguo nyingi navaa suruali 5, tutakupeleka Mirembe. Umekiuka utaratibu wa dunia. Huwezi kusema mimi na viatu 300. Hivyo vyote weka kwenye kabati yako, unavishangaa. Ila barabarani tukuone na viatu viwili tu, mguu wa kushoto na wa kulia. Sasa tofauti na aliye na kiatu kimoja na wewe wa viatu 7. Yaani hatujenge nyumba yenye vyumba 500, lakini principle unapaswa kulala chumba hiki kimoja, kimoja tu. Hivyo vingine waachie wengine watambe, wewe hiki. Sasa tofauti na aliyepanga chumba kimoja na wewe mwenye ghorofa, wote mna principle ni moja. Yaani hatuseme mchungaji tuko tofauti bwana, mimi kitanda changu ni cha 8 kwa 10. Ni matumizi mabaya ya chumba. Sehemu yako ya kulala ni futi 2.5. Huko kwingine kote utakuwa unaangalia tu kwa macho, hicho nacho ni kitanda changu kimefika mpaka kule. Lakini wewe utalala futi 2.5. Ndio maana angalia kitanda chako umekigeuza, limekuwa sasa imekuwa kama store. Umeweka mabegi ya nguo kitandani, mito misita kitandani, nguo ziko pale, vitu. Sasa mwisho unalala kwenye kitanda au dampo, maana matakataka yamejaa pale. Kwa nini ulitumia kitanda kikubwa wakati principle futi 2.5? Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametuweka tuko sawa. Niliwaambia wale wanaofuatilia mitandaoni, nikawaambia hata ukisema mchungaji mimi niko tofauti nakula vizuri, huwezi kula vizuri kutuzidi. Ukizidisha unaadhibiwa. Ukisema mimi nitakwenda kula minyama minyama minyama, hospitali watasema he he he, punguza kula nyama, rudi kula mchicha, rudi kula mboga za majani, maana hii nyama inakuletea kisukari, inakuletea kitu gani, inakupunguza hivi. Ndio maana unakuta wenye hela wanakula vyakula vya masikini, masikini wanajitahidi kula vyakula vya matajiri. Yaani ndio maisha tulionayo. Nenda kwenye meza ya tajiri, mboga chukuchuku, si vitu gani chukuchuku, chai haina sukari, si vitu gani. Yaani amerudi maisha ya kimasikini. Wakati masikini anajitahidi tumboga twake kuunga tu mafuta tu nini ili angalau anenepe nenepe, angalau afananie. Maana hospitali walimwambia he he he, jitahidi kula nyama, jitahidi kula mayai, jitahidi. Wakati tajiri walimwambia jitahidi kupunguza, jitahidi kupunguza. Masikini wanamwambia jitahidi kuongeza, jitahidi kuongeza, ili wote tukae level. Mwangalie jirani yako, muulize wamesema jitahidi kufanyaje? Wamesema jitahidi kupunguza au kuongeza? Ndio maana wewe ulijidai eti wewe unakunywa soda kila wakati, unakunywa juisi kila wakati.
Alafu sisi tuachie maji, wamesha kuzuia sasa. Sisi ndio tumebadili kwenye soda, tukizipata mara moja moja nka, wewe unaziangalia jicho tu unasema enzi zangu. Unaona tu nani tukupe soda? Hizo achana nazo. Mimi sasa maji. Wewe ulitaka uwe nani? Ule nyama, ule misoda, alafu tuachie sisi sukuma wiki, utuachie mchicha. Rudi kwenye mchicha, rudi kwenye sukuma wiki. Usijifanye. Kwa hiyo Mungu ameiseti dunia, wote tunakaa refu. Ndio maana angalia sasa hivi, angalia nguo za wenye hela. Wamerudi zile zile wanazovaa vichaa. Zimechanika chanika nguo za wenye hela. Utasikia jinsi la wenye hela limechanika chanika. Wakati zamani yale majinsi ndio yako ya kulimia, ya kuchungia ng'ombe, siku hizi ndio mtoko. Kwa sababu mungekuwa mnavaa nguo mpya, sisi masikini mungetutesa. Bora na nyie mnavaa yaliyochanika chanika, ili na kichaa ajisikie amani kwamba tuko pamoja na tajiri, tuko pamoja na wote wanavaa nguo za hovyo. Hii ndio dunia. Amen. Unga mkono. Haleluya. Mtakuja kwenye mkutano? Mtakuja hivyo hivyo ili tuje tunyooshane. Kwa hiyo kundi la pili la wale wanaojiona matawi juu, wakati wewe ni mtu wa kawaida sana. Kwa sababu kama nafikiri sio mtu wa kawaida, na wewe una hofu ile ile alionayo masikini ya kuogopa kufa, na wewe unaogopa kufa. Tena nafuu hata ya masikini anaweza kalala mlango wazi. Wewe unaanzia kwenye mageti ya fence, unakuja kwenye mageti ya pale mlangoni na mlango wenyewe, unakuja mpaka mlango wa chumbani. Kule chumbani una pisto, una rungu, una pingu, alafu unatuambia wewe umatawi ya juu. Mwoga namna hiyo. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia ibada ya asubuhi. Kwa nini nimesoma vifungu hivi? Kwa sababu kwenye mkutano huu nitahubiri falsafa ya namna, yani huyo mwanadamu alivyo. Unajua bahati mbaya sana tunaishi na watu wengi ambao sio wale Mungu aliowakusudia. Tunaishi na watu ambao ni photocopy, yani wale original hawapo. Tunaishi na photocopy. Ndio maana tumesoma hii mstari, Mungu anashangaa, anauliza kwa kutumia kupitia kinywa cha Yeremia. Anasema, yani anashangaa. Anasema, nalikupanda mzabibu mwema kabisa, mbegu nzuri kabisa. Sikumtuma mtu, ni mimi mwenyewe. Nalikupanda mbegu nzuri kabisa, nikitaraji utatoa zabibu safi. Lakini umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Mzabibu usiofaa machoni pangu. Maana yake kwa lugha rahisi, ninaye kuona sio yule niliyemtarajia. Yaani wewe ametolea mfano wa mizabibu kwa sababu walikuwa wakulima wa zabibu. Lakini anazungumza na taifa la Mungu la Israeli kwamba nimewatoa Misri, nimewapepeta mbegu nzuri kabisa, makapi yalifia jangwani, nikawavusha, nimewaleta nchi ya ahadi, nikitegemea mtakuwa watu wema, mtakuwa watu wa mfano. Lakini vitu mnavyovifanya sio nilivyovitarajia. Ndio anauliza mmegeukaje? Kwa sababu Mungu alikuwa na watu wa ndoto zake. Duniani kila mtu anaishi kwa ndoto. Amen. Tunazifahamu ndoto tofauti na hizi za kuota usiku. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mchungaji, naomba uniombee, naota ndoto mbaya, sio na nini, naomba uniombee, na nafikiri ni mapepo. Nikasema kabla sija kuombea, nataka tufanye mabadiliko ya diet. Akasema kwa nini? Nikasema ndoto zingine ni ulaji wako mbovu. Akasema unamaanisha nini? Nikasema kila vitu vigumu vigumu, ndizi za kuchoma, sijui ndizi gani, vitu vigumu vigumu, ukakandamiza tumbo. Usiku tumbo linapofanya ile mnaita dai nini? Lazima wote unafukuzwa, unatumbukia kwenye mashimo, lazima wote sio umegongwa na gari uko, unaota umeachwa na pikipiki, unaota uko uchi, unaota sio ndoto za ajabu. Kwa sababu gani? Vyakula ulivyokula umekandamiza tumbo linapata tabu. Kwa hiyo lazima ubongo ukupeleke kwenye mandoto ya ajabu ajabu, mara umefukuzwa na nguruwe, umetumbukia kwenye mashimo. Nikamwambia badilisha diet. Usiku wa leo usile vitu vigumu vigumu.
Kula matunda, ndizi, vitu gani laini, kalale. Kweli mchungaji? Nikamwambia eh. Akakata kata matunda yake, changanya changanya, akala kalala. Nikamuuliza umelalaje? Akasema salama kabisa. Nikasema zile ndoto za kufukuzwa, za kuanguka kwenye miti, sijaota kabisa. Nikasema jaribu na kesho, akajaribu. Jaribu na kesho kutwa, akajaribu. Nikasema zile ndoto mbaya zimeenda wapi? Akasema nafikiri uliniombea. Nikasema sijaomba hata kidogo. Mimi nimekushauri tu namna ya kula. Siwezi kujisumbua kufanya maombi kwa mlaji mbaya. Nikasema wewe unalikomoa tumbo. Nikasema ulaji tunakosea. Kula chakula cha kutosha asubuhi. Kula chakula cha kutosha mchana. Jioni kula matunda, vitu laini. Utakuwa unalala vizuri tu. Hata wale wanaosumbuliwa na sukari wanajua siku kile ukakandamiza tumbo, usiku hulali, mwili umenyong'onyea, unalala. Lakini ukila vitu laini laini, hata ungekuwa na sukari unalala vizuri, huamki hovyo hovyo kule kwenda kujihelp yourself. Huamki hovyo hovyo. Kwa sababu gani? Mwili una relax, una uwezo wa kucontrol vitu vilivyoko ndani. Sasa ndoto nazozisema sio hizo ndoto hizo. Ndoto nazozisema ni yale mambo unayoyawishi, yale unayoyatamani. Ndoto, yani mtu akisema mtu wa ndoto yangu, yani yule ulikuwa unamuishi, uliyekuwa unamtamani. Kwa mfano, wangapi hamjaanza kumiliki gari? Yani hujaanza kumiliki gari yako. Amen. Lakini wangapi wanasema mchungaji, aishivyo Mungu wa Elia, naamini sitakufa bila kuendesha gari yangu. Wangapi wanaamini? Unaamini? Hapo wamenyosha na wale ambao hawakunyosha mwanzoni. Lakini nilichotaka kusema, kumbe tukipeleka kama kungekuwa na maabara ya kupima kichwa chako, tayari kina gari, tayari unaendesha, tayari na wewe kuna mahali ukipakuta pamenyoka unasema kwa mfano hapa naipa 5. Yaani huko kichwani umewahi kukutana na mtu anatembea barabarani anatabasamu, unajiuliza anatabasamu nini? Wewe unamuona anatembea kwa mguu, kumbe mwenzio yuko kwenye V8 anatembea, kumbe mwenzio anaendesha Lava 4, kumbe mwenzio yuko kwenye Noah. Unakuta mtu mikono anafanya hivi, unasema haya anafanya nini? Kumbe anasema yani nakunja hapa, nakunja hapa. Yaani anatembea yuko kwenye gari. Unajua mojawapo ya vitu vinavyofanya unenepe, mojawapo ya vitu vinavyofanya ujisikie comfortable ni pale unapoishi kwenye ndoto yako kabla hujaifikia. Yaani unajisikia amani. Yaani umewahi kuona mtu anamdharau baba mwenye nyumba kwa sababu ya zile kodi anajiuliza, anamwambia yaani kijumba hiki ndio cha kuninyanyasa kodi. Maana anafananisha na bonge la jumba la ndoto yake. Yaani kichwani na bonge la nyumba anapanga hiki na afu mwenye nyumba na msumbu anasema yaani angejua. Ndoto. Sasa kama watu wana magari ya ndoto yao, wana nyumba za ndoto zao, wana biashara za ndoto zao, unafikiri wanakosaje kuwa na familia ya ndoto yao? Kwa hiyo wengi pia walikuwa na ndoto za kuwa na familia bora, familia yenye amani, familia yenye upendo, familia yenye maelewano. Ndio maana kuta kijana bado hajaoa, lakini anawaza, anasema nikioa, nikioa. Maana ana mke wa ndoto yake, anamfulia nguo, anamnyoshea, anapika chakula on time, anafanya kila kitu, anasema nikioa nitakuwa na amani. Anakuja kubeba kama mama hako, hakajui kuna kufua nguo, hakajui kuna kunyosha, hakajui kuna kuweka chakula hotpot, hakajui kuna, yani kapo kapo na sauti nyembamba. Unamuuliza baba, huyu mke ndio yule wa ndoto yako? Anasema we baba, we nilibugi, nilibugi, nilichemuka, nilibeba aka kama ni majaribu. Kukarudisha hawezi. Maana amesha kazalisha watoto watatu, anasema hata nikifukuza hawa watoto watalea nani? Navumilia hivyo hivyo. Ndio maana unakuta wakati mwingine baba anatukumbatia watoto wake, sio kwamba anatupenda, anaongea kimoyo moyo, wanangu ndio mmefanya niendelee kuwa na mama yenu pamoja na mateso nilionayo, lakini nifanyeje sasa wanangu? Wao. Kumbe moyoni ana machungu na maumivu. Hujawahi kuona wakati mwingine tutoto tunakula makofi ya baba yao? Yaani mama anatuchapa makofi tutoto kwa niaba ya baba yao, kwa sababu mama alikuwa na ndoto ya mwanaume bora, mwanaume mwenye kujali, mwanaume mwenye kuheshimu. Kabebwa na Boko Haramu, hajali chochote, kabebwa na Alshababu katili, ngumi kila wakati, matusi kila wakati. Wakati mwingine mama anatushika tutoto masikio, yani anasema wewe baba yenu nisumbue na wewe unisumbue. Ndio vitoto vinasema he, kumbe baba anamsumbuaga mama. Mama nakatuma katoto kakachukue mwiko na kofi juu, pa leta mwiko kichwa kama baba yako.
Yaani kumbe kofi lilikuwa apigwe baba yake, uwezo wa kumpiga hana, kwa hiyo kofi linaangukia watoto. Kwa hiyo watoto wanakula makofi ya baba zao kwa niaba. Unamuuliza wakati mwingine, mama, unampiga mtoto kwa ana kiburi, ana kiburi. Sijui kama unaandisha nani, hapo amekuepesha. Sijui kama unaandisha nani, anataka kukuambia kiburi cha kwako. Kwa sababu amekosa mtu wa ndoto yake. Alitarajia mzabibu mwema, anaishi na mzabibu mwitu. Mzabibu ambao hakuutarajia. Sisi tunawaona mko sawa, sisi tunawaona mnaelewana, lakini kiukweli mpo kwenye shamba lenye mizabibu ya mzabibu mwitu. Hebu niambie, unamuonaje mkeo? Ni mzabibu mwema, mzabibu mwitu? Unamuonaje mume wako? Usitikise kichwa, kausha, maana watu watakuona. Unamuonaje mume wako? Mzabibu mwema au unasema mchungaji? Unajua kuna wakati unamkuta mama upenuni amekaa, anamwangalia mume wake, anamwangalia, anaingia ndani, anapanda naye, anashuka. Yaani anamwangalia, kumbe moyoni anajiuliza, anasema Mungu, ulianzaje kunipa huyu Boko Haramu huyu? Ulianzaje? Anaanza kukumbuka wanaume aliowakataa kule nyuma. Anasema yule wa mto wa mbu nilimkataa, yule wa kule Machame nilimkataa, yule mwalimu yule nilimkataa, sijui askari yule nilimkataa, nikabebwa na bondia huyu. Mungu wangu, Mungu, kwa nini hukunishitua Mungu? Mungu anasema weka ule wimbo wa kusema huyu ni chaguo langu, chaguo, kwa sababu hakuna aliyekuchagulia. Mama mmoja akasema, mchungaji, unaongeaje maneno ya kikatili namna hiyo? Maana kawa ananiambia, mchungaji, mimi nataka niondoke kabisa, huyu baba niachane naye. Nikasema he he he, pambana na hali yako, ulichagua mwenyewe. Ulichagua mwenyewe, usitusumbue. Yaani umemchakaza kijana wa watu. Wakati anakuoa alikuwa anatembea na miondoko ile kama amechoma na msumari wa tetanus. Alikuwa anatembea ameweka likitambaa utafikiria amealisha usiku kucha. Alikuwa anatembea na miondoko leo umemchakaza baba wa watu, hajulikani kama anaenda kule anakuja huku, ameshakuwa sikrepa. Unasema unamwacha. Unamwachia nani sikrepa lako hilo? Kaa nalo mpaka mwisho. Ulichagua mwenyewe, hatukukusaidia. Ha! Unataka kumwacha huyo kijana? Binti gani atakubali kuolewa na hilo sikrepa sasa? Umeshamchakaza baba wa watu. Vumilia. Anasema mchungaji, hapana siwezi. Nikamwambia, wakati unampenda, wakati mnachaguana, uliniomba ushauri? Ulikomaa naye, alikuwa wa kwako. Leo maji yanakuzidia unga, baba naomba utamke neno. Hey, mimi ndio nilitamka neno wewe kuolewa naye. Kama ambia vumilia, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, unaonaje mke wako alipatia au alichemuka? Sema tu ukweli wa moyo wako, usiseme kwa sauti, jiseme moyoni kwamba alipatia au alichemuka. Yaani kwa tabia ulizonazo, unavyojiona. Nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, kama Wachina wangetutengenezea chombo cha kulinda familia, yani iwe inafungwa pale mlangoni, akiingia aliyetoka kusaliti ipigwe kengele, yani kile chombo kiwe kinalia wu, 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 wu. Hebu niambie mwanaume, ungelala mara ngapi kwa mwezi nyumbani? Kuna watu wangetokomea, mke wangu, hey, siji kuna nini? Kuna msiba Longido, kuna msiba sijui Babati, kule Mburu kuna mtu wa darasa moja baba yake alifariki, naona niende, sijui kuna nini. Kumbe anajua amelikoroga, mashine inamsubiri. Wengine wangekuta wanazurura tu pale nje. We ingia ndani, ah, nasikia joto, napunga hewa hapa. We ingia, chakula tayari, nilete hapa nje. Nile hapa kuna kaupepo, kumbe naogopa mashine. We njoo kulala, ah, joto. We joto na baridi la Arusha hili, ah, nilete kile kigodoro kidogo, nalala hapa mlangoni. Anaogopa kile kimashine. Uaminifu. Yaani kuna watu uaminifu zero. Alafu nampesa mama wa watu, anapata tabu. Alafu wewe unafika mahali unaanza Kumwambia, yani wewe mke wangu, kwanza mimi sina imani na wewe kwa sababu wakati ninakuoa nilikukuta hauko sawa, wakati wewe alikukuta sawa kweli? Tuseme kweli wanaume, kama tungekuwa tunapata mimba, mkeo angekukuta nazo ngapi? Angekutulisha za watoto wangapi? Maana wakati mwingine tunajiona sisi watakatifu sana kwa sababu hatuna evidence. Ndio maana mimi siku moja nikasema kama Mungu angekuja kurekebisha uumbaji wake, tungesema Mungu turekebishia vitu vingine. Mfano tumechoka kuvaa viatu, weka miguu ya chuma ili nani tuwe tunajikanyagia tu. Tungemwambia tuongezee na saiti mira, labda tuongezee na lakini rekebisha watoto tuwe tunazaa kwa zamu. Yaani wakati ule wa kupokea ujauzito unaenda double double papa. Mnazaa watoto wawili kwa wakati mmoja. Yaani mama mjamzito, baba mjamzito. Baba naenda leba, mama naenda leba. Wote baba nalia kule, hey, hey, mama kule, hey, hey. Wanakuja wanakutana kwenye korido, wamebeba watoto wao. Pole mwenzangu, pole. Mwenzangu umeleta katoto gani? Ka kiume. Mimi ka kike. Vipi muziki umeuonaje? Hey, kwa kweli. Hebu niambie ukweli. Wanaume, tuseme ukweli. Wanaume ungezaa watoto wangapi? Navyo waona wanaume walivyo waoga. Minyoo tu peke yake unashindwa kula, unashindwa kufanyaje minyoo. Leo ubebe mimba wewe mwanaume navyokufahamu. Mwanaume atazaa katoto kamoja tu. Uchumi unasumbua, aka katoto kanatosha. Uchumi kumbe ameuona muziki kwenye reba. Wakati mwingine wa mama muwe mnatusamee. Hatujawahi kuonja muziki huo. Ndio maana wakati mwingine tunawadharau. Umezaa watoto watano, halafu nakwambia wewe ni mzigo tu hapa nyumbani, hakuna faida yoyote. He. Halafu wageni wanakuja, Mungu ametujalia tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, utafikiri alikuwa leba, aliwahi kubeba mimba. Aliyeteseka mmoja, halafu watoto wote wanakuwa wa baba, wote. Mama unaambulia kubeba tu na kunyonyesha. Watoto wote Samueli, Moreli, sijui nani, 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 Sanga, sijui nani, Masawe, sina. Uliwahi kuona mtoto anaitwa Samueli Agnes? Watoto wote ni wa mwanaume ambaye hakuteseka, hakufanya nini. Halafu mama aliyeteseka bado namsimanga juu ya mateso. Wanaume, Mungu atusamee. Wakati mwingine tunafanya vitu mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila hawa jamaa wameni overtake. Hawana huruma kabisa kabisa, hawana huruma. Yaani tunafanya vitu vingine mpaka shetani anashangaa. Amen. Yaani kila mtu anakuwa na mtu wa ndoto yake. Mungu alikuwa na ndoto na hili taifa. Alijua hili taifa litakaa sawa. Atakuja kushangaa linafanya vitu vya ajabu, anawauliza mmegeukaje? Kuna wakati nafikiri na wewe unawaangalia hata watoto wako, maana hata watoto tuna watoto wa ndoto zetu. Kila mmoja anatamani kuzaa watoto wenye akili, watoto watulivu, watoto wasikivu. Unashangaa vimezaliwa vitoto vinadokoa, vinakomba mboga, vitoto havitaki kwenda shule, vinarudia njiani, vitoto kimpa ada na kula na yote, mtoto yuko tofauti. Mpaka kuna shida kuelewa umegeukaje? Wewe sio mtoto wa ndoto yangu, maana nilikuwa na watoto wa ndoto yangu. Wewe naye kuona, kuna wakati wa mama wana baba wanasema tungejua tunazaa mtoto wa aina hii tungetumia nyota ya kijani kuliko mtoto huyu anayetutesa, anatuumiza, anatupa pressure. Kwa hiyo naomba uwe yule wa ndoto za wazazi wako, uwe yule wa ndoto ya mume wako, uwe yule wa ndoto ya mke wako, kwa sababu wote walikuwa na ndoto. Hichi unachokifanya unawaumiza, maana hawakutarajia. Siku zote vinavyotuumiza ni pale tunapokutana na vitu ambavyo hatukuvitarajia. Hebu niambie mama, ulikuwa na mawazo kuolewa na mwanaume ambaye atakugeuza kuwa target la mazoezi? Kila mwanamke alipenda kuwa na mwanaume mwenye kujali. Baba, ulitarajia kuona kamama kakorofi kanakuja mpaka mwilini, nipige, nipige. We mama nani, nipige. Nilikuwa nawaambia wenzenu kule Ngaramtoni, nikawaambia mama, usicheze na upole wa mume wako. Upole wa mume wako kisiwe kigezo cha wewe kupanda kichwani. Kuna wanaume hasira zao ziko mbali, ila zitakapoamuka wataitwa fire kuja kuzima huo moto.
Unaenda kumsukuma mume wako, akifika kwenye ukuta akarudi. Cheza na watu wapole. Watu wapole ni hatari. Bora hao wakati wa pam, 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 hasira zinaisha. Hasira zimeisha. Lakini hao wanasema anyway, hamna mbaya, hamna mbaya. Unamsogeza tu anasema anyway, yani hamna shida. No, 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 no. Kwa hiyo umekwazika. Ni kwazika hamna, jambo dogo hili, hamna. Hamna. Kumbe anasogea. Akifika ukutani, mama, jiandae kukunja nguo. Kwa sababu atakaporudi kimbunga chake. Kwa upole wa mume wako usikufanye sasa upande mpaka kichwani. Amen. Kwa sababu huyo mume alikuwa na mke wa ndoto yake. Alikuwa na mke mstaarabu. Ndio maana niwaambia wanaume, achana na kupiga hiyo mingumi mingumi hiyo unapiga mke wako. Utakuja kukosea kisongo bila sababu. Ukiona kama mke kako kakunje, kasogeze, kapige busu la nguvu, mwa, nenda jikoni. Kwa hiyo unipige, mwambie nikuongeze busu lingine sasa. Maana wamama wengine wanakutafutia kesi. Nguvu hana, uwezo hana, alafu anaanika meno. Nipige! Hivi ukiondoka na huyo meno ya reception ukabaki na mapengo. Sasa nataka ujute maisha yako yote. Kila ukimwangalia unajua nilitoa meno. Kila ukimpa zawadi asante, unajua wewe ndio ulitoa. Kila yani nakunyima raha, nakunyima raha unapoona kovu uliyopiga ngumi, kila kitu unakosa raha maisha yako yote. Kumbe kikubwa sio kukurofishana naye. Ukiona kanasumbua kakunje, busu, kaachie. Kwa sababu ukisema upige, kataenda kuishia seriani. Wamama, tumeelewana? Mumeanza kulala.